Wa kwanza 3 kuanzia 1.
Inasema, Basi mtoto Samueli
Inasemaje? Basi mtoto Samueli
alimtumikia Bwana mbele ya Eli,
alimtumikia Bwana mbele ya Eli,
na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile,
na neno la Bwana ilikuwa adimu siku zile,
hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Hapakuwa na mafunuo dhahiri, yaani lilikuwa gumu, rahisi kwa kulifahamu pasipo Mungu mwenyewe kukufafanulia. Amen.
Amen.
Ndio siku zile Samueli, sio kama Samueli wengine ambao tunakuja wengine, Samueli huyu wa kiroho. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna John, lakini kama sitafuata nyayo za John nitakuwa John photocopy. Yaani nitakuwa nimependa lile jina. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakina John na ni madeveloper, kuna kina John na wachawi. Na kuna kina John ni waizi. Unakuta mtu anakuambia mimi ni John nafanya kazi Safaricom na hata hajulikani. Na anakukona. Na wewe uliposikia ni John, ukajua wazi John hata kule kama kanisani kwetu kuna mtu pastor wetu anaitwa John. Ukafikiria ni majina yote ni ya kiupako. Kuna chini ya Konema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa tunaonelea jina lililojitolea. Yaani mtu personal aliyejitolea. Sikiliza kwa makini tafadhali. Alafu mtulie nyinyi mnaopita pita. Endelea.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake,
Eli aliyekuwa amelala mahali pake,
tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka.
Wakati huo pastor ama mchungaji ama bishop ama reverend, sijui ni reverend ama deacon, macho yake yalikuwa ameanza kupofuka. Alafu
hata asiweze kuona.
Hata asiweze kuona.
Na taa ya Mungu
Na taa ya Mungu
ilikuwa haijazimika bado.
Ilikuwa haijazimika bado. Kwa hivyo Eli alikuwa bado anatumika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunaona hapa kabisa Mungu anaanza kumwandaa Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaanza kuandaa huduma ya Samueli. Anaanza kuandaa mtoto wa ahadi kwa ajili ya kazi yake.
Amen.
Na ndio maana juzi nikaonelea kitu. Ukileta mzaha katika huduma ya Mungu, Mungu anajitengenezea mtu mwingine.
Amen.
Mungu hatakubali huduma yake ilale.
Amen.
Hatakubali injili yake ilale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwa John ataregarega katika huduma, mwingine anainuliwa.
Amen.
Kuna John mwingine anatengenezwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikiwa John atamaliza huduma yake vizuri, basi kuna mtu ambaye ataandaliwa kwa ajili ya huyo John kuendeleza huduma yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama utaleta mchezo, Mungu anaandaa John mzuri kuliko yule wa kwanza.
Amen.
Na ndio maana juzi nikawafundisha nikawaambia kwa nini Daudi baada ya Sauli, Daudi akapendwa sana na Mungu mpaka akasema angalau afadhali nimepata mtumishi wangu mwenye roho safi.
Amen.
So ukicheza huduma yako itachukuliwa na mtu mwingine.
Amen.
Ni kwa mfano vile ambapo wahuduma wanaweza ringa katika kanisa, wanaringa yani. Yaani kwa mfano mtu amekuwa mwimbaji anaringa na uimbaji. Anakuwa mwimbaji anaangalia. Sasa amekuwa pastor kwamba yeye sehemu yoyote atakapokuja kwa sababu yeye ni pastor, ni kiongozi. Mungu anaangalia mtu aliye na bidii.
Amen.
Hatakubali masaa yake yachezewe.
Amen.
Hatakubali. Haleluya.
Amen.
Mungu hujiandalia spare. Haandaliwi na mtu. Hujiandalia spare. So kile unachofanya kitilie mkazo.
Amen.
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 Na ndio maana ninakwambia bidii yako ndio inafanya Mungu akupende zaidi. Kuna huduma inakufa kwa mtu mwingine, kuna Moni mwingine anatengenezwa,
Amen.
kuna Naomi mwingine anatengenezwa, kuna Chuma mwingine anatengenezwa.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hauwezi kutuambia ya kwamba hati ukiacha huduma hati nikienda nitaangalia vile wao watafanya. Mungu wa Israeli, unafikiri mbingu ni yako? Hata mimi sina huduma, huduma ni ya Mungu.
Hapana. Amen.
Haleluya! Na ni Yesu gani ambaye atakubali ati neno lake lilale kwa sababu mtu mwingine amebeba hasira?
Amen.
Mbona mnipigii makofi? Eti ni mshirika, mimi nikitoka kwa hiyo kanisa watu watapungua. Unafikiri Mungu anapunguza watu? Hata ukipungua Mungu hana hasara. Nani aliye na hasara? Hebu tujue maana ya kumtafuta Mungu. Wachana kubebwa na watu, jibebe kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jitolee kwa Mungu, achana na mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaangalia mwito hapa wa Samueli. Hakuitwa na Eli, aliitwa na Bwana. Hata wewe itwa na Mungu, wacha kuitwa na mapasta.
Amen.
Ukijua mwito wako hautasumbuana na pasta wako.
Amen.
Haleluya! Maana utajua kanisani ni kitu gani unafaa ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hautasumbuana na watu kwamba sijui oh, mimi nafaa nifike saa ngapi. No, unajua mataimu ya ibada, unajua mataimu yako, unajua masaa yako, unajua siku zako.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mambo ya kusumbuana na watu haina haja. Ndio maana mimi niwaambia wale ambao wanakuwa maprograma, mtu yoyote akichelewa usimpe nafasi mpaka ajue maana ya kumtafuta Bwana.
Amen.
Maana kuna mwingine anatamani hiyo huduma, kuna mwingine anaandaliwa, kuna mwingine anaitwa.
Amen. Yes.
Halo,
Yes.
ukisema unampenda Mungu, Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 9 kinasemaje? Hata hiyo nadhani nilisoma sijui ni jana sijui ni juzi. Inasema nini hiyo Wafalme wa Kwanza 9 kuanzia 1 inasema nini?
Inasema,
Inasemaje?
ikawa Sulemani alipokwisha kuijenga nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na mambo yote yaliyoingia moyoni mwake Sulemani,
Ndio, ndio, yes, yaliyoingia moyoni mwake, alafu
naye akataka kuyafanya.
naye akataka kuyafanya. Unaona, moyo wako, moyo ukipenda jambo unataka kulifanya, lakini kama haujataka jambo hautataka kulifanya.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sinaongea na nyinyi.
Ndio.
Wewe unaweza fanya jambo ambalo hulipendi, unafanya jambo ambalo unafanya nini?
Hapana. Nalipenda.
Yeye akaamua kumjengea Mungu. Sasa hata sasa hivi kukulazimisha utoe, na kama roho yako hutaki kutoa, eh? Na ndio maana nilisema wale kwa wazee wanaotoa wabaki, kule kwa wamama wanaotoa ndo waandikwe, hapa kwa kamati wanaotoa ndo wabaki, ama wengine wasiotoa. Kama we unajua, mimi huwa nanishangaza kitu kimoja, tuseme kwamba wahuduma si tunawaingilia, lakini huwa napenda kuambia watu wanaomtafuta Mungu kweli.
Amen.
Huwezi kuwa mhuduma mwanangu, na madhabahuni kwako hautumiki.
Amen.
Kile chochote kinachoambiwa pale wewe unajitenga nacho, alafu unajiita muhuduma. Sasa wewe sio muhuduma, wewe ni mnafiki. Halo, yaani wewe huduma yako ni ya kuchungulia wengine, alafu unapeleka habari ya kwamba wanaendelea hivi, lakini mimi sitoi.
Yes. Amen.
So unaona, tuna wanafiki wengi, tuna wasaliti wengi, na tunasema tunampenda Mungu, lakini yale ambayo Mungu anataka kuyafanya hatutaki. Ni nani ambaye atayafanya kwa Mungu kama sio wewe unayesema umeokoka? Unafikiri mganga anakuja kukufanyia? Mganga kukufanyia kwake ni kukuroga. Kuwezwa ama kuwa na nguvu, kama vile juzi niliwahubiria siku ya Jumapili, ni lazima uenende na sheria za vile Mungu anataka. Ndio sheria za yule Mungu ukizifanya unampatia nguvu ndani ya mwili wako.
Amen. Amen.
Sasa huyu Mungu atapata nguvu vipi Za kukupigania wakati sheria zake hauzifuati. Tunakuwa wepesi kwa mambo mengine, lakini tukifika mambo ya Mungu hatutoi. Lakini wale wanaotoa wanabarikiwa.
Amen.
Juzi tukapigia makofi mtoto wangu mwingine aliyeleta viti 10, tukampigia makofi, aligharamika na tuliona ushuhuda aliyoutoa na tuliona gharama. Unaona sasa maana ya kugharamika. Hata kuna mwingine ametuletea viti 10 pia. Hebu niletee hizo viti.
Amen.
Juzi tuliletewa 10, alafu mwingine naye akatununulia mic mpya ile ya waya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya pili. Haleluya.
Amen.
Alipomtokea mara ya pili alimwambiaje? Sitaki niongee mimi, wacha maandiko yenyewe yaseme. Alimwambiaje?
Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua zako.
Bwana akamwambia, nimeyasikia maombi yako na dua ichenga. Unaona sasa, ukitaka vitu vyako vitakasike, ukitaka huduma yako itakasike, ukitaka ndoa yako itakasike, lazima huyu Mungu unayemuomba ujitolee kwake.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima aone moyo, lazima aone matendo.
Yes.
Sio niambie una imani na una matendo. No, haitafanya kazi. Kwa hivyo Roho wa Mungu kupata kazi kwako, yani Roho wa Mungu kupata nguvu kwako ni yale mathibitisho, yani yale matendo na zile sheria unazozishika na vile Mungu anakuagiza kukufanya.
Yes.
Nakwambia ukiwa na shida, ukigeuka kwa ukuta ukimwambia nguvu na wewe, maana anajua wewe unatimiza yale yote anayosema.
Yes.
Lakini sisi hatupendi, tunapenda tu kuombewa peke yake. Maombi lazima tuyaombe, maana tumeitwa tuombe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tujue njia za vile tutakavyoenda kumtimizia Mungu naye atutimizie.
Amen.
Hata mchawi kukuroga amegharamika. Mtu hawezi kukujengea madhabahu kama hata agizwa vitu kukufanyia. Mtu anakujengea madhabahu na mayai, tena anaagizwa mayai ya mamba. Mayai ya mamba niletee. Kale kandege kale kanatembea na wanawake wengi. Anaambiwa anataka mayai yake, na imagine ni mwanaume. Na mchawi anaitisha mayai ya hiyo. Ama ambiwe niletee kwa kandege. Na jamani itagharamika. Na hiyo yote ni kwa sababu ya kushike wewe, akukosesha amani. Ama mume wako apewe roho ya kupenda wanawake kuliko vitu vingine, ili utoke tu kwa hiyo ndoa. Ni sawa umerogwa, ni sawa umefungwa, lakini tunamwendeaje Mungu ili atufungue? Angalia wenzetu sasa waliosimama na Mungu, maombi yao vile yalijibiwa, hawakung'ang'ana, walitenda tu, na wakienda mbele za Bwana wakiomba, Mungu anamtokea na anamwambia nimesikia maombi yako.
Amen.
Wewe hata masaa ya kanisani una madharau, unaabudu Mungu vile unataka, maana unategemea njia zingine. Unajua kwa Mungu nisipobarikiwa nitaenda kwa mganga. Unajizidishia ufukara, unajizidishia vifungo. Nikuulize, tangu uende kwa mganga ni kitu gani kimefanikiwa kwako? Ni nini? Hakuna. Ndio mambo yanazidi kufungika, maana Mungu sio kuchanganya.
Amen.
Halo, mbona mko kimya? Na wakati nienda kuhubiria mapasta waliponyamaza hivyo, kumbe wengine walikuwa wanalia. Walienuka huko walipoinuka wakuja madhabahuni. Na mtu ni pastor akaniambia nimwombee sala ya toba. Kwa sababu kuna mahali nimemgusa.
Amen.
Hata yeye pia alikuwa anamwibia Mungu.
Amen.
Siku nyingine nikawa tunaenda kuhubiria katika hizo ushirika. Kaenda kuhubiria pastor mwingine. Yaani tuseme tunaenda kuwahubiria. Nikamwambia ikiwa wewe pastor hautoi, na si ilikuwa ni mfalme?
Ndio.
Sasa zingine tunajisahau. Utakuta mtu ni kiongozi, anaambia mwenzake watoe na yeye hatoi. Sasa kiongozi kama yule ni kiongozi ama ni kibaraka?
Kibaraka.
Tulikuwa na wao.
Lakini ukiona mtu anakuambia utoe na hatoi, ujue ako na njia mbili, yupo na hayupo, lakini anayetoa yupo.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tujue kuambiana kweli Bwana, tusidanganyane.
Amen.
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 Hata kule kwa vijana kama unajitolea, unajua unatiana nguvu. Pale kwa wazee pia mnatiana nguvu.
Amen.
Lakini wewe ukiamua wazee wabaki, wewe ni wa kwanza, ama hata ukibaki wewe ni wa sina. Mpaka ubadilike basi uwe John Cena ndio uende kwa wrestling. Huyu mtu anasema hana, na akipata mpango wa kando anadondoka sana. Lakini kwa kanisa kutoa ni sina. Lakini kwa mpango wa kando, ngoja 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 ngoja, takutumania. Alafu unalilia madhabahuni, Mungu wako yupi atakupatia nguvu? Na anaona unamtukana, unaona una madharau. Wamama, lazima tuambiane ukweli.
Amen.
Wacheni kumfanya kama Mungu, wacheni kudhihaki, wacheni kudhihaki Mungu, wacheni kumtukana Mungu. Ni sawa sana kumtusi Mungu. Unamdharau sana Mungu unayemtegemea wewe, ni vile haujui, lakini analia katika kiti chake cha enzi, roho aliyoikomboa na inakuja kanisani, lakini badala ya kutii inajaa kiburi. Tena unataka kusonga mbele. Kanisa unaloabudu unakuwa na umbea, madhabahu inakuangalia tu. Unasengenyaje mahali unapoabudu? Na Mungu hushukia hapo, akitazama macho yake anakuona, na wewe unaona unakuja madhabahuni unainama hapo hapo. Hebu tuogope.
Amen.
Ujue maana ya kumtafuta Mungu. Ukishajua maana ya kumtafuta Mungu, hautasumbuana na watu.
Amen.
Utafuata vile mwito wa Mungu ulivyokuitia. Mwito si lazima uwe pasta. Kuna mwito wa Mungu kwa sababu ya kwamba umeokoka, unampenda Mungu kwa moyo wako wote. Wakati ule Biblia inasema, hebu wacha tumalizane na hapo kwa, na alafu ndo tuende kule kwa Samuel. Maliza na hapo.
Nimeitakasa nyumba hii uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele.
Yes. Uliyoijenga ili niweke jina langu humo milele.
Amen.
Endelea.
Tena macho yangu.
Tena macho yangu, angalia, angalia madhabahu ya Mungu. Angalia madhabahu ya Mungu vile inajaa nguvu. Angalia nyumba ya Mungu vile inajaa nguvu. Usicheze na nyumba ya Mungu.
Amen.
Kwanza jina lake liko humo, ndio maana inaitwa nyumba ya Alafu
Ya Mungu. Tena macho yangu.
Tena macho ya Mungu yako humo, alafu na moyo wake hapo
Na moyo wangu utakuwa hapo siku zote.
utakuwa hapo siku zote. Alafu wewe unapasengenya, alafu wewe unapadharau, unaamua utoe. Unapotoa pale, jicho la Mungu linakuona, anayetoa anaonekana.
Amen.
Anatoa anaonekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayetoa anaonekana, anayefanya bidii anaonekana. Kwa hivyo kile unachokifanya Yerusalemu kinaonekana.
Amen.
Juzi niliwahubiria mahali, mnakumbuka pale naposema ya kwamba ni kifungu gani?
Zekaria.
Ngapi? Inasemaje? Inasemaje? Unaona mahali kwa Mungu. Angalia mahali kwa Mungu. Sikiza hiyo mahali kwa Mungu. Sikiza. Ni mfano. Sikiza. Twende kwa haraka tafadhali. Unajua hapa najaribu kuunganisha, nikueleweshe. Amen. Mahali unapoabudu. Endelea kwa haraka.
Zekaria 14:12 nasema, na hii ndiyo tauni.
Na unapomwabudu anakuwa na nguvu kwako kwa sababu unafuata sheria.
Ndiyo.
Naye anafuatilia wakina nani? Maadui zako. Na anasemaje? Hii ndiyo tauni nitakayowapatia wanao. Hebu sikiliza, sitaki mimi niongee.
Amen.
Sije ukasema nimeongeza.
Si unataka kupiganiwa maadui zako? Wangapi wanataka kuona maadui zao wakipiganiwa? Sikiza, wakati umejitolea mahali pana macho ya Mungu, mahali pana moyo wa Mungu. Anasema na hii ndiyo tauni
ambayo Bwana atawapiga watu wote waliofanya vita juu ya Yerusalemu.
ambayo Bwana atawapiga watu wote waliofanya vita juu ya Yerusalemu. Alafu
Nyama ya mwili wao itaharibika, wasimamapo juu ya miguu yao,
nyama ya mwili wao itaharibika, wasimamapo juu ya miguu yao, na macho yao
na macho yao yataharibika ndani ya vichwa vyao,
yataharibika ndani ya vichwa vyao, na ndimi zao walizokuwa na kuongelea vibaya zitaharibiwa pia vinywani mwao, watakosa la kukwambia.
na ndimi zao zitaharibika vinywani mwao.
Baada ya kujitolea na Mungu anakuona sasa, naye anatazama, huyu anayesumbua mtoto wangu ni nani? Huyu anayefanya vita na Yerusalemu ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ananyosha mkono wake, anaanza kuwapiga maadui, anaanza kuwapiga watesi.
Amen. Amen.
Lakini wewe unajitolea na Mungu anakuona.
Yes.
Amen.
Amen.
Ndio turahisishiwe mambo mengine. Tusiwe watu wa kung'ang'ana sana. Tuwe watu wa kwamba tukimwambia Bwana unaona jambo anatenda. Yaani ukiinua tu mkono, okoa mtoto wangu.
Amen. Yes.
Huyu anajua huyu mama ameshtaki huku, lakini anajua kwa sababu namtambua kwa kile kitu anafanya.
Amen.
Huyu mzee namuelewa, ana heshima. Lakini wewe ukule mtumishi wako mtafune, kule kanisa lako litafune, alafu litapike, alafu limeze tena. Tukija kwambia wamama wabaki, kwa sababu wewe ni mtafunaji, wewe ndio wa kwanza. Vijana wabaki, wewe ndio mtafunaji, wewe wa kwanza. Wazee wabaki, wewe ndio mtafunaji, wewe ndio wa kwanza. Ukiulizwa unashiriki wapi? Jerusalem. Pastor wako nani? Ni John. Ukikutana na washirika wanafiki unasema ah, yule John yule. Halo.
Yes.
Alafu unakuja madhabahuni unalia, baba, baba. Naye anasema macho yake yako hapo.
Amen.
Amekuona kule ulikotoka, amekuona yale maneno unaongea, anakuona tabia ulizo nazo. Halo.
Yes.
Lazima tujue kuokoka, tuheshimu madhabahu ya Bwana, tuheshimu sheria za Mungu, ili tukienda madhabahuni tukaweze kubarikiwa.
Amen.
Saa zingine tunajiroga wenyewe, si kila kitu cha wachawi, mambo mengine yanatufunga. Ambapo utawajibika kwa Mungu, Mungu akuache? Hakuna. Lakini wale wanaomdharau Mungu, haleluya, wanaofanya huduma ni kama wanapenda, alafu akiona ya kwamba ameinuliwa kidogo, anasema hata nikitoka hapo kanisani watanitafuta wenyewe.
Amen.
Wakina nani? Shetani.
Ushindwe.
Tuliambiwa tuwaregeshe kwa upole. Lakini kuna tofauti ya kuwaregesha watu kwa upole. Ziko aina nyingi. Unajua kuna mtu unaweza muona amepigwa yenyewe, amejeruhiwa na vitu vya vita, aidha vya familia ama wapi. Lakini mtu mwenyewe anawacha huduma ati kwa sababu ya kwamba wa mtu amtafute. Hata Mungu anajua.
Amen.
Ndio maana unaona kuna katoto kanatokezea pale kanahubiri kweli.
Amen.
Utapata kuna katoto kametokezea pale kanaomba kweli. Kumbe Mungu amejitayarisha.
Amen.
Turudi kwa Samueli sasa. Kwa sababu kitu tunahitaji ni kujua njia za Mungu na kujua baraka zetu ziko wapi. Tujue kuzitafuta. Haleluya. Yeah. Endelea.
Ilikuwa Samueli wa kwanza
Ilikuwa tumefika 2.
3 tumefika 2.
Yes.
Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona.
Ikawa wakati huo ndio ndio yes, na taa Endelea.
Na taa ya Mungu Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado.
Ndio.
Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu.
Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na agano, yani na sanduku la Bwana katika kanisa. Hapo tunazungumzia makanisa, tunazungumzia mahali tunapoenda kuabudu, tunapozungumzia mahali palipo na mwito yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana kuna watu hawajawahi jua huduma zao, watu hawajawahi jua. Kuna watu wengine si lazima ujue kuomba mama. Aya, kule kumtolea Mungu tu ni huduma, unaweza funguliwa.
Amen.
Kule kusimama na jambo. Haleluya.
Amen.
Ni lazima ujue mwito wako ni gani, ni kitu gani unapenda kukifanya kanisani. Wacha kukwepa kwepa.
Amen.
Mungu hakwepewi, na maombi ya Mungu si ya kuovertake.
Amen.
Halo.
Yes.
Amen.
Amen.
Endelea.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli.
Basi wakati huo unaona, hakumuita Eli. Hakumuita Eli.
Eli.
Naongea na mtu hapa.
Amen.
Hakumuita Eli, maana Eli tayari alikuwa ameitwa na Bwana na anaonekana siku zake zinaenda zikiisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaanza kumuita Samueli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Samueli yeye akafikiria ni Eli ndo anamuita, maana hajazoea ile mwito.
Amen.
Zoea sauti ya Mungu wewe pia.
Amen.
Wachana na kuzoea mapasta sana. Zoea na sauti ya mwito wako. Zoea na sauti ya vitu zako. Sio kila kitu unaambiwa na pasta. Fanya kitu na moyo wako. Haleluya.
Amen.
Samueli akafikiria ni Eli ndo anamuita, lakini kumbe ni Bwana ndo anamuita. Hata wakati huo Samueli alikuwa hajajua. Kuna vitu hata sasa unaweza kukosa kujua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ninasema kila aliyeitwa na mwito wake ukatimike, ukatimilike.
Yes.
Wewe haujaokoka bure, kuna mwito. Wewe haujakaa kanisani bure masaa haya, kuna mwito. Kama sio kuhubiri ni utoaji, kama sio utoaji ni uombezi, kama sio uombezi ni uimbaji, kama sio uimbaji kuna kitu unafaa ufanye katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Nazungumzia mwito wako. Amen.
Amen.
Mama chanuka, kijana chanuka, mzee chanuka, usikae kanisani fwa.
Amen.
Usikae fwa. Usiwe wa kwanza kutoka kama kuna ajenda zinaendelea kanisani. Haleluya.
Amen.
Utakuwa mtu wa kumlilia Mungu lakini hakusikii kwa sababu unagairi yale Mungu anataka kusema na wewe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, hivi unajua mwito wako? Unaelewa kile pastor anasema? Muulize tena, unaelewa kile pastor anasema? Ama umekasirika? Amekasirika? Amekasirika? Hebu muwashe mbao na kuruhusu. Akikupiga utabanana na wewe mwenyewe. Amen. Kwa nini amekasirika na hujampiga? Si umpige sasa ndio akasirike. Kwa sababu hajui mwito wake. Weza kile kibao kikafanya akaitika. Amen. Haleluya.
Amen.
Samueli akaitwa. Akadhani ni Eli, kumbe ni Mungu. Kuna vitu vingine ukiamua mwanangu fanya, ni Mungu.
Amen.
Unaweza amua toa ukadhani katika kufanya lile jambo kuna nguvu zinafunguka, kuna njia zinafunguka, mianya inatokezea, baraka zinatokezea, milango inafunguliwa, mbingu inafunguka. Unaelewa huduma yako, hautang'ang'ana tena, hautalazimisha watu wakupende, hautalazimisha watu wakuombee, hautalazimisha tena. Elewa mwito wako mtoto wangu. Wacha kukaa hivyo.
Amen. Amen.
Umeitwa. Umeitwa. Yaani wewe unaona ni halali kweli kukaa? Kama ingekuwa mtu wa kawaida, si ungekuwa ushatoka tayari. Umeenda ile makanisa ya saa 7. Yes, my daughter. Hallelujah.
Amen.
Yeah.
Mungu akikuita kuna sababu.
Amen.
Hey, Jeni Chaka. Ai. Haleluya.
Amen.
Huwezi kuniambia unakuja kukaa kanisani na unasema nimeokoka. Lazima kuwe kuna kitu kilichokufanya ukapenda uokovu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. Kwani Samuel alikuwa hana kwao?
Bwana.
Kwa nini alikuwa anakaa kanisani? Kwa sababu alikuwa ni mtoto wa ahadi. Na yeye Mungu anasemaje katika maandiko?
Amen.
Alikujua kabla hujazaliwa. Una ahadi na Mungu na wewe. Kuna kitu anataka kufanya na wewe.
Amen.
Shetani asikuzuie kufanya kazi ya Mungu.
Amen.
Hiyo roho ya ugumu ni roho ya shetani.
Yes.
Hiyo roho ya kupuzia ni roho ya kishetani.
Yes.
Hiyo roho mbaya ni roho ya kishetani. Itoe ndani ya moyo wako uone baraka zikifunguka. Maana shetani ni mjanja, anajua katika kumtolea Mungu kuna nguvu na unaenda kuwashinda. Amen.
Amen.
Endelea. Tunamaliza.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli,
Basi wakati huo tena Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa.
naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka,
Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa Eli, kwa maana umeniita.
akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena.
Sikukuita na wewe tena.
Naye akaenda akalala tena.
Naye akaenda tena akalala tena. Sijakwambia uache.
Bwana akaita mara ya pili,
Bwana akaita mara ya pili, Samueli, kwa sababu hajaitika.
Samueli, Samueli.
Yeye alienda kuitikia kwa Eli, badala aseme niko hapa Bwana, yeye alienda kumwambia Eli, fanya kitu, si kwa sababu pastor amesema.
Amen. Yes.
Na kurudia tena, fanya kitu kwa sababu si pastor amesema. Fanya kitu kwa sababu una mwito wa Bwana, una mwito wa Bwana. Tolea watoto wako, maana una mwito wa Bwana. Tolea ndoa yako, maana una mwito wa Bwana. Tolea huduma yako, maana una mwito wa Bwana. Tolea maisha yako, maana una mwito wa Bwana. Jitolee. Utakuta watu wana mwito, lakini roho ya kumtumikia Mungu hawana. Lakini ukiwaona wananyenyekea madhabahuni, utasema wana mwito. Kumbe wanaitikia tu kwa Eli.
Amen.
Yaani wanaitika ili pastor wamuone anajua kuomba.
Ndio.
Ah, mwanangu, pastor unamuonyesha vile ananyenyekea. Wewe ni kipofu. Kama ungelijua nani ambaye anafaa pokee maombi yako, usingejionyesha kwa pastor.
Amen.
Ungejionyesha kwa Mungu. Haleluya. Njoo kanisani ukijua natafuta nini mwanangu. Hiyo roho iliyopewa ni kitu cha thamani sana kwa Mungu. Angalia maisha yako uliyolindwa mpaka sasa. Ni wangapi wamekufa? Ni wangapi wamekuchukia? Ni wangapi wamekuendea mbio? Ni wangapi wamekupata? Ni wangapi wamekuombea mabaya? Lakini mpaka sasa unaishi na utaendelea kuishi, kwa maana Mungu yuko pamoja na wewe. Hata wakija wakikukataa, hata wakija wakienda, una mwito ndani yako. Umeguswa. Mungu apokee baraka zako. Mungu apokee mwito wako. Itika katika jina la Yesu. Fanya kile ambacho moyo wako unapenda. Ondoa mawazo, ondoa fikra. Mungu akaweze kukuinua na kukuweka katika kiwango kingine. Hiyo roho ya Samueli iwe juu yako na ukaweze kupata heshima kama zile za Samueli alizopata. Alipata heshima Rama, akapata heshima ulimwenguni. Wacha ukapokea hiyo roho ya heshima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaitwa John Samueli.
Samueli.
Samueli, hebu nikuulize, umekosea Mungu mara ngapi? Lakini bado Mungu anakuita.
Amen.
Sasa unaweza kaa kwa nyumba ukasikia kwamba hata kwa nini nisiende kanisani, alafu unasikia msukumo naenda kanisani.
Amen.
Unaitwa. Itika.
Amen.
Timothy. Timothy. Timothy.
Usikie raha ukiitwa na Mungu kuliko mwanadamu.
Amen.
Enjoy kwa roho
Amen.
kwamba haya ninayonenewa, kumbe mimi nina mwito.
Amen.
Kujiunga kwa wazee ni kwa sababu nina mwito.
Amen.
Kujiunga kwa wamama ni kwa sababu nina mwito.
Amen.
Kujiunga kwa vijana ni kwa sababu nina mwito. Kujiunga kwa kamati ni kwa sababu nina mwito.
Amen.
Lakini ni nani anayepuzia mwito wangu? Leo unafaa ukajiulize na upate ufahamu. Halo. Hakuna mtu anapenda Mungu akose kuwa na mwito. Mungu anasema kazi ni nyingi sana katika nyumba yake, lakini watenda kazi ni wachache. Lakini anakuita ufanye ile kazi.
Amen.
Anakuita. Anakuita. Haukuja tu kuombewa. Kuna kitu baada ya kuombewa unafaa ushikilie Mungu vizuri.
Amen.
Saa zingine ukiombewa ukifanikiwa, uliza mimi nitajiingiza wapi?
Amen.
Uelekezwe. Kwa sababu upatikani katikati ya wiki, hii huduma inakufaa. Na ukisikia huduma roho yako inapenda, basi fanya kama una uwezo nayo.
Amen.
Si kwa kulazimishwa, kwa hiari. Amen.
Amen.
Endelea.
Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Akaondoka akamwendea tena Eli, Pastor, mimi hapa, kwa maana umeniita pastor.
Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena.
Akajibu, mimi sikukuita mwanangu. Kalale. Kama unasikiza mwito wa pastor, basi achana na huduma.
Amen.
Lakini kama unasikiza mwito wa Mungu, basi fanya huduma.
Amen.
Hatutasumbuana hata masaa, hatutasumbuana hata kukutana, kwa sababu unajua kile unachokifanya.
Amen. Amen.
Kalale.
Amen.
Lakini siku ukiamuka ukijua sauti ya Mungu, hautalala tena, utaongea na Mungu wako.
Amen.
Nataka uitwe hata wale waliodharau pale nyumbani kwenu, kwa sababu ya mwito wa Mungu, wakaone mabadiliko mpaka kuna mtu ameitwa na Mungu hapa. Haleluya. Yaani itwa na Mungu, yaani usiitike Mombasa tu, itika mpaka nyumbani, mpaka ule mwito wako ujulikane pale kijijini ya kwamba huyu bwana aliitwa na Mungu. Haya yote ameyafanya kwa sababu ya sauti ya Mungu. Voice of the Lord. Amen.
Amen.
Endelea.
Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado,
Basi Samueli alikuwa hajamjua Mungu bado.
na neno la Bwana.
Kile kiburi ulicho nacho ni ng'ambo uko nayo. Unataka kusifiwa na watu. Usihitaji sifa za wanadamu. Usihitaji, usitafute sifa. Tafuta Mungu aliyekupatia huo mwito.
Amen.
Ati unataka nikisimama hapa nionekane, ati kwa sababu mimi ni mhuduma. Ukifanya huduma kwa sababu ya kufurahisha watu, haufanyi huduma ya Mungu, unafanyia huduma watu.
Yes.
Haleluya. Lakini ukifanya huduma kwa sababu ni mwito na unamtii Mungu, hiyo huduma yako imetoka kwa Bwana. Hiyo huduma kusimama. Aliye na mwito wa Mungu kusimama. Aliye na mwito wa Bwana, yeye wanasimama, wanakuwa imara. Aliye na mwito wanakuwa imara. Aliye na mwito huendelea. Aliye na mwito asikii umbea akavunjika moyo.
Amen.
Huwa nashangaa hawa walio na mwito na Mungu, huwa najiuliza sana, ati mtu ana wao ndo walikuita,
Hapana.
eti nitaona kama wataendelea. Who are you? Ai ai, na wewe nao unaingia hofu, sioni mimi. Ai, ni Mungu kweli amekuita?
Hapana.
Mama, umeitwa na Mungu? Ati oh, Baraza yuko, alikuwa kuna chambani mwingine akaenda, Baraza akaenda. Umeletwa na Baraza. Mungu wangu. Haya, unafaa ufanyiwe matanga ukiwa hai.
Umekufa ukiwa hujijui. Kumbe unakuja kanisani kwa sababu ya watu. Unajuaje yeye aliyoyataka hakuyapata ama aibu zake mwenyewe? Pengine nilimwambia wewe umeitwa hivi na yeye akakataa. Nikamwambia mimi njia zako na wewe hazitaendana.
Amen.
Tunaongelea about mwito.
Amen.
Mwito.
Amen.
Mwito.
Amen.
Mwito.
Amen.
Aliye na mwito hata akipitia majaribu. Majaribu mfanya akasimama, akasmile.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wacha nijivunie kitu kimoja katika lile kanisa la Kinango, pamoja na huyu mzee ambaye yuko hapa, ambaye huyu mzee ni babake wa yule mtoto aliyekufa. Kuliongelewa mengi mpaka yule mama akawa saa zote analia, na ilirudi huyu mume wake ndo akawa anamtia moyo mke wake. Maana aliambiwa yeye ndo amemtoa huyo mtoto kwa sababu ya hilo kanisa.
Amen.
Mambo mengi makubwa. Huyu mzee akasimama akasema, hata kama mtoto wangu amekufa, lakini kanisa halitakufa.
Amen.
Ama mkusikia tuliokuwa kule?
Nisikia.
Aliguswa na nini? Tulimlazimisha sisi ati nani? Yeye mwenyewe na moyo wake. Na leo tunashiriki ibada na yeye hapa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na mke wake mpaka saa hizi akaja akapitia vita vingi vikubwa sana. Vingi vikubwa maneno vita. Vita, ai vita. Yaani unajua vita? Vita akaingizwa mpaka watoto wake ndani, mpaka wakapelekwa kwa chifu. Hata mzee ndo alienda. Kanisa liondolewe. Unacheza cheza na vineno ati umeitwa. Kanisa liondolewe. Lakini chifu badala ya kuwa upande wa wale akawa upande wetu.
Amen.
Mpaka akamwambia mama, kwanza mimi nitakuwa nakuja hapo niombee.
Amen.
Naongea uongo. Ukiongea kanisani sijui watu wamekuangalia sasa. Wacha nikae nilale fadhali. Haleluya.
Amen.
Hebu mtazame mwenzako. Muone kama anakaa kama Yerusalemu ama ni anakaa kama kuenda. Unamuonaje huyo? Unaona ni mshirika mwenzako? Mtazame vizuri, hujamwangalia. Anakaa kama mshirika kweli? Ni mshirika huyo? Anakaa na mwito? Ako na mwito? Ai hapa. Hebu msalimie, mwambie kuwa na mwito wewe. Usilazimishwe na mtu kuja kanisani. Nenda kanisani kwa sababu unampenda Mungu. Na si kwa siku moja moja. Jitolee kabisa ili wengine waokoke kupitia wewe. Ufanyike barua ya Yesu kuanzia leo. Ufanyike barua ya Yesu kuanzia leo. Amen. Haleluya. Mwito. Mwito ni mtamu sana. Utafanya kitu kwa sababu moyo wako uko tayari saa zote.
Amen.
Kuna watu walikubaliwa kuchinjwa kwa ajili ya mwito.
Amen.
Watu walitukanwa kwa ajili ya mwito. Watu walidharauliwa kwa ajili ya mwito. Na Yesu anasema utatengwa na kusemwa vibaya kwa sababu ya jina langu. Mwito. Mwito utakufanya uchukiwe na watu. Mwito utakufanya upendwe na watu. Mwito utakufanya udharauliwe na watu. Na kwa sababu una mwito watakuacha hivyo ulivyo. Hautapungua kwanza ndio utaongezeka. Hautakufa kwanza ndio una hai. Haleluya. Wakidhani afya yako itadorora, afya yako ndio inazidi kuimarika. Hatuji Kanisani kwa kuja kujionyesha. Tunakuja kanisani kwa sababu tunampenda Yesu, na kama sio Yesu, kwa hiyo Yerusalemu tusingeenda, lakini kwa sababu tunaenda kwa sababu ya Yesu, ndio maana unatupata tuko Yerusalemu, tuko Yerusalemu. Hatuji kwa sababu ya pasta. Mwambie hatuji kwa sababu ya pasta wewe, mwambie hatuji kwa sababu ya pasta wewe. Tunakuja kwa sababu ya Yesu, tunakuja kwa sababu ya Yesu. Kama sio Yesu tusingekuwa hapa, kama sio Mungu tusingekuwa hapa, lakini kwa sababu ya mwito tumejipata Yerusalemu. Unafikiri ni kupenda kwetu kuwa hapa? Tulizaliwa kwamba tutakuja kulijua hili? Hata wakati tulikuwa watoto hatukujua kama tutakuja kuingia.
Ndio.
Wewe ukituona Yerusalemu hatukuja kujionyesha.
Amen.
Kama umekuja kujionyesha ni wewe.
Yes.
Sisi tumekuja kumwabudu Bwana. Hatuna haja na pasta. Haleluya. Yeye pasta pia akimkosea Mungu ataadhibiwa na adhabu zake, lakini hapa ni madhabahu ya Bwana, ni kwa sababu ni madhabahu ya Jehova, ni kwa sababu ni madhabahu ya Masia, ni kwa sababu ni madhabahu ya Yesu. Na huduma tunazozifanya hapa si kwamba pasta ili atuonekanie. Hata kama pasta yuko, si tutafanya huduma. Kama pasta yuko tutaombea watu. Kama pasta yuko tutahubiri. Kama pasta yuko tutaimba. Wewe tunatafuta Yesu hapa. Wewe tunatafuta Mungu hapa. Hatutafuti wanadamu, hatutafuti wanadamu, hatukuja kutafuta warembo, hatukuja kutafuta maisha. Tumekuja kutafuta Yesu, tumekuja kutafuta Yesu. Hatukuja kutafuta mabwana za watu, ni wao wenyewe ndio wanajikwa. Hatukuja kutafuta waume za watu, hatukuja kutafuta mabinti za watu, ni wao wenyewe ndio wanajikwa. Lakini kilichotuleta hapa ni kwa sababu ya huyu Yesu, ni kwa sababu ya huyu Mungu. Kama sio huyu Mungu leo tusingekuwa hapa. Kilichotuleta hapa ni huyu Yesu. Sasa ukiniambia mtu ni msharati nimfanye nini? Kama hataki kubadilika nitamfanya nini? Mimi sikuja kutafuta usharati. Nimekuja kutafuta Yesu. Mimi sikuja kutafuta umbea. Nimekuja kutafuta Yesu. Watayaanza wao, watayamaliza wao. Kitu changu hapa ninatafuta Bwana. Kitu changu hapa ninatafuta Mungu. Mungu anionekania kwa maisha yangu. Mungu anionekania kwa watoto wangu. Mungu anionekania kwa kazi zangu. Mungu anionekania kwa nyumba yangu. Basi kama wana yao, wamalizane wenyewe.
Amen.
Kilichonileta haya unakijua? Kilichonileta unakijua? Hata unaniona nacheka na mtu unaona ni wangu. Ukiniona naongea na mtu unanisingizia. Kama unaenda kumpelekea ripoti pastor. Ushindwe.
Kwa jina la Yesu.
Unajua kilichonileta hapa? Ayai. Ati nani akasema? Si ni aseme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Oh my Lord. Kama wewe hujajua kile unachokitafuta, sisi tunamtafuta Mungu. Utatuona tumeendelea, wewe unazidi kuzoroteka. Utatuona tukipanuka, wewe unazidi kuendelea chini. Utatuona tukifunguliwa, wewe unazidi kufungika, kwa sababu roho yako umeiweka nyuma mwili. Tunazungumzia about mwito.
Amen.
Mwito.